Karibu sana kupitia hapa Mandai TV Online. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update ambaye inakupa update mbalimbali. Kumbuka hapa ndiyo sehemu pekee ambako unaweza kujifunza kwa habari za michezo na burudani, ama pengine siasa na habari ambazo zinafanya vizuri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu tukuhudumie, karibu pia tujuzane kwa kina ni kwa namna gani ambavyo unaweza kujifunza. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika kikao chao cha Desemba 30 ilipitisha mwenendo wa matukio mbalimbali na kufanya maamuzi yafuatayo. Lakini mimi nataka nikupe tukio moja tu kubwa na lililosisimua wengi, lakini yalikuwa matukio mengi mengi ya kina yakihusu Yanga, Simba na timu zingine nyingi. Lakini hapa sasa ngoja tu discuss moja ambayo inamhusu Barbara Gonzalez. Afisa mtendaji wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez ametozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuishtumu bodi ya ligi kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii kuwa ilimzuia yeye na familia yake kuingia uwanjani kutazama mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga. Barbara hakukubaliana na maelezo halali ya maafisa wa mchezo huo kuhusu utaratibu wa kuingia eneo maalum la VVIP, ndipo akaamua kuondoka. Sasa baada ya tukio hilo, watu wakakaa na kamati ya uendeshaji wa mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ilivyokaa ikaamua kwamba alipe shilingi 500,000 kutokana na utovu wa nidhamu. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, mo info mo update ambaye inakupa update mbalimbali kutokea hapa pa Dr. Mandai TV. Kikubwa ni kuendelea kujifunza ama kujua vitu kwa kina zaidi.